Kama mlivyosikia, kwa sasa hivi wanafanya expansion kwenye hospitali ya Aga Khan. Ilikuwa na vitanda 74, sasa patakuwa na vitanda 172. Na hii kazi itakamilika ndani ya miezi 4, 5, 6 inayokuja, na itakuwa itafunguliwa na itakuwa inatoa huduma nyingi tu. Lakini pia wataanzisha ujenzi wa chuo kikuu kule Arusha, chuo kikuu kikubwa. Eneo wameshalipata na amenieleza ndani ya miezi 6 kazi zitakuwa zimeshaanza kwa ajili ya kujenga kile chuo. Wanatoa huduma nzuri, na mimi kwa niaba ya Watanzania na serikali kwa ujumla nimeshukuru sana. Nimemshukuru sana Mzee Aga Khan na watu wake wote kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Wame create employment, wamefanya mambo makubwa. Kwa mfano kwenye hospital wanatoa training ya bure. Nafikiri kila mwaka huwa wanatoa watu karibu 100 kwa ajili ya kuwafanyia training. Ni kitu kizuri na tumekifurahia. Of course zipo challenge ndogo ndogo ambazo nimezungumza naye na amesema atazishughulikia haraka. Moja ya challenge ni kuhusu bei ya matibabu katika hospitali. Kwa mfano ukienda hospitali ya Aga Khan ambao huwa hawalipi, wamesamehewa kodi, lakini bei ya matibabu yanakuwa yako juu. Sasa inajiuliza hiyo kusamehewa kodi na serikali kumesaidia wapi? Si bei ingekuwa chini zaidi kuliko hospitali zingine ambazo hazijasamehewa kodi? Hata kwenye shule, ukienda kwenye shule malipo yake yako juu kuliko malipo ya shule zingine za private ambazo hazijasamehewa kodi. Lakini Mzee Aga Khan amesema hili atalishughulikia haraka sana na ameshatoa maagizo kwa watu wake, na hiki ndicho tumekiona kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunazungumza naye katika maeneo ambayo yana matatizo ili kusudi yaweze kutatuliwa haraka, kwa sababu hizi nani zake, shughuli zake anazozifanya, na amezungumza principally kwamba ni nani profitable organizations, ni kwamba anafanya kazi bila kupata profit yoyote.
We have been discussing that, and there has been a tradition which came from outside Africa to use or to develop political news as the prime material for communication. That is, in my view, wrong. And that's not the only role of the media. The media has a much wider role, particularly in the developing world. So we are in the process of developing that, and I hope we will have specialized journalists in a number of areas in due course. But it takes time to develop the specialists, because generally speaking, there's an attitude that a journalist is a journalist. But either he's a good economist and he can write about the national economy, or he shouldn't be in journalism. He ought to go and plant potatoes or something, but you see what I mean? So we need professionalization in the media field. And we need people who can comment on medicine, who can comment on economics, who can comment on religion, who can comment on politics, on constitutionalism, all these issues.